Unapokuwa na mwanamke wa kizungu, mzungu tupo anakuchola afa anakufikiria wewe unahitaji kitu gani. Yaani mimi kama mimi mwanangu ni kama roboti yani. Mimi kazi yangu ni kuangalia usalama tu. Yani unavyoona roboti huaga ongei. Hivyo nyewe naongea kwa sababu ya sanaa tu, lakini sikupaswa kuongea chochote. Labda kwenye show tu. Tukienda kwenye show ndo na watu wanamshangilia.
Naombea wananiambia Mudy Mnyama ndo mtu ambaye alikuwa alibeba lile bango usiku kwenye kuleka sawa na nini pale Kinondoni. Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ya mimi na yeye kukutana. Mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana muda huu hapa si mwingine ni Danson TK. Fanya kutisha kumfollow kwa Instagram account yake, lakini pia usisahau kunifollow na mimi ukiandika Nicky Tozi au jirani. Sasa unajua nini jirani? Mimi leo nimepata nafasi ya kukutana na my big brother anajulikana kama Mudy Mnyama, Mudy Mnyama mkali. Leo nipo naye, nitapiga naye story nyingi sana. Kama ambavyo unajua, yeye ndo official bodyguard wa Harmonize. Kuna mambo mengi sana natamani kuyajua kwa sababu kuna baadhi ya vitu nimeviona vikipostiwa Instagram, na yeye ni moja ya mtu ambaye niliona akiposti kama akimpiga madongo maneno fulani, kama akimuonya fulani hivi, nikajiuliza WhatsApp huyu dogo kafanya nini, amemzingua Harmonize au kuna nini behind? Na kuna mengi pia ambayo najua unatamani kuyajua, lakini pia mimi natamani kuyajua. So leo nipo na Mudy Mnyama, tutapiga mastori mengi sana. Nakumbuka last time tulipiga mastori ikiwa ni maeneo fulani, alikuwa anazindua movie yake, kulikuwa kuna wageni fulani rasmi waalikwa, naweza nikasema, nadhani pia mliitazama ile. Mudy, mambo vipi?
Bwana shwari, inakuwaje Niki?
Soka mwingi.
Mtu mbaya.
Wanasema pesa idanganyi, tunabeba vitu vizito lakini ngozi yetu inang'aa.
Ya kabisa ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Namshukuru Allah kabisa.
Anyways, Instagram account yako ulipost, sikumbuki ni tarehe, lakini ulipost video ikionyesha watoto, lakini pia ukaandika ujumbe mrefu sana pale kidesign kama unamtafuta mama wa kambo aweze kusaidia kulea na vitu kama hivyo. Nikajiuliza nini kimetokea mpaka Mudy kakimbiwa na mama watoto wake, lakini pia nini kimemfanya Mudy aandike kwenye Instagram akaweka hadi namba pale anatafuta mama wa kambo wa kumlea, wa kulea wale watoto. Niambie nini ambacho kimetokea mpaka mama wa kambo amekukimbia na ujasiri gani ambao uliupata ukaposti kwenye Instagram na kuandika namba na nini design kama unamtafuta mama sasa kushikilia jimbo.
Yani kiukweli kwamba yeye posti watu wengi sana walisema bwana ifute bwana. Wewe watoto wao unadhalilisha, si unafanya nini au mama gani kukimbia? Lakini ukweli kwamba nilikuwa nimekaa tu na mke wangu. Mimi mke wangu kiukweli yule, mimi mke wangu wa pili yule. Maana mke wangu wa kwanza nilikaa naye muda mrefu sana. Miaka kama 8 hivi sikuzaa naye. Lakini yule nilivyomuoa nafikiri huu ni mwaka wa 5 wa 6. Ushaona? Lakini akawa amenipa dabo dabo na mimi nilikuwa nataka watoto kinoma. Kwa hiyo sasa nilivyonipa dabo dabo, wafanya kazi wao wanasumbua. Unaona dada kazi nini wao wanasumbua sumbua sana. Afu watoto wanapokuwa wamepandana pandana hivi wanakuwa wana watundu, watafuta watoto wako vitundu. Mimi mwenyewe ni mtundu sana nilivyokuwa Yankee. Kwa hiyo wamechukua utundu wangu ule ule, kwa hiyo wanapasua kichwa kinoma noma. Kwa hiyo dada wa kazi wa kawaida kawaida hawezi. Kwa hiyo nikafikiria, nikamwambia mke wangu wakati tunakunywa chai, bwana mimi nataka ni posti nipate madada wa kazi, watu wazima waje kusaidia kazi. Kwa hiyo ilikuwa nimepanga na mke wangu hajanikimbia, anaweza kunikimbia. Kwa hiyo ilikuwa tumepanga vile, kwa watu wakaumia sana kwa madada wengi, afu namba aliyoweka pale ni ya mke wangu. Kwa hiyo akawa anampigia yeye, sasa bwana sisi Mudy Mnyama. Kwa hiyo masista dua wengine wanafikiria Mudy kaacha mkewe, naenda kupata dodo, kumbe anakutana na nani? Na mama watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tumepata dada wawili wanatusaidia kazi fresh kabisa.
Mimi kama nimejenga tafsiri kuwa Mudy na ule mwili wake anaonekana sio mtu wa kuonewa na nini, mtata mtata, atakuwa ameshamzaba vibao waifu kamsha, sasa anatafuta dogodogo kuja kusaidia kulea na nini.
Hapana mwanangu, sisi bwana unafanya mazoezi kwamba sisi kwanza sio watu wanawake wengi. Unavokuwa unajitunza ndio unakuwa na nguvu ya kufanya mazoezi muda mrefu, ushaelewa? Na unapokuwa unaheshimu ndio zile baraka zinakufanya mpaka unazidi kuwa kwa mbele. Kwa hiyo sisi tunazingatia sana ni mazoezi, wakati mwingine hatuzingatii mastarehe kupitiliza. Yaani gym, familia, kazi. Je, nifanye nini? Poa, nifanye masuala ya movie, mipango hiyo kama hiyo tu. Kwa watoto ndo faraja yetu na sisi maskini watoto ndo utajiri wetu.
Yako unaona wazungu wazungu kama wanatawala pale, naona meneja naye anatoka na mzungu, Harmonize alishatoka na mzungu na mzungu. Mahusiano yako kama hivi wameachana, nasikia vitu kama hivyo. Mzungu pia ukuwahi kutamani kuwa na mzungu labda kule kusafiri safiri Marekani sijui wapi, hujawahi kukota dodo kama wengine wanasema?
Kiukweli mimi nishawahi kuwa na mzungu, nisiseme uongo kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, alafu mimi ni rijali, ushanielewa? Alafu isitoshe dini yetu inaruhusu kuoa wanawake watatu mpaka wanne, ushanielewa? Kwa hiyo mimi nishawahi kubahatika kupata mzungu katika hii entertainment, unatembea tembea, kwa sababu huwezi kuwa kijana handsome kama mimi nikakosema nikose mwanamke au nikose mwanadada ambaye anaelekea kama kanipenda. Mimi ni lazima nipendwe kwa sababu mimi kutokana na nachokifanya. Kwa hiyo nishapata, lakini nilichokuja kugundua tu kwamba Mimi binafsi yangu, mimi kama mimi, unapokuwa na mwanamke wa kizungu, mzungu tupo anakuchola afa anakufikiria wewe unahitaji kitu gani. Kwa mimi yale mapenzi ya nini ya kunini ya kunyenyekea, sijui kuminywa, sijui kufanyaje, mimi siwezi yani. Hata madada zetu sio kwamba nini, hata kama madada zetu wana nani, kwa mimi kwa sababu mwanamke ana kitu fulani afu mimi ndo niende nacho sawa, yani ni kama mkolo hivi, mimi hiyo siwezi. Naenda gym, naenda gym. Sikiliza, tulia hapa nyumbani, pika ugali, pika ugali. Haya, unafanyaje? Tufanyeke sawa. Ili sawa sawa. Kwa hiyo siwezi mimi nikawaiti mwanamke, mwanamke akawa mwanaume, kitu ambacho mimi sikiwezi kwa hicho. Kwa hiyo wazungu wengi wachache wanabahatika kupatikana mwanamke anachokitaka, lakini wengi mimi naona kama wanakabwa hivi. Mimi kitu kama kile nilishindwa.
Unaambia kipindi ambacho labda unamwona Harmonize anatoka na Sara, ukaona kama Harmonize mbona kama anakabwa hivi.
Hapana, kwa yani kwamba kwa bosi wangu siwezi kumzungumzia na sio jambo zuri kumzungumzia mahusiano ya mtu. Mimi nimezungumza binafsi yangu mimi, jinsi nilichokutana, kwa sababu nishakutana na mwanamke na nikakaa naye, naona bwana, nikamueleza na nikamwambia bwana, sisi ni Waafrika, tuko hivi, tuko hivi, tuko hivi. Akasema hapana, mimi kama nina mke na watoto, ila kama kweli umenielewa, kwa sababu alikuwa analia mpaka kupagawa, yani mpaka mimi mwenyewe najisikia vibaya, unaona, mpaka nikampeleka sema, sikia, ngoja nikupeleke mpaka kwa wazazi, kitu ambacho kakubali sana. Nikamwambia mke wangu, umeona huyu bwana atakuwa mwenzio. Kwanza ana mipango mizuri ya kuendelea, lakini anachotaka mimi hapa ni ushikamano. Ushaelewa, ushikamano. Awe tu muelewa. Lakini hivyo kuja kuona yeye nikaona wewe tulia. Siwezi kuacha familia yangu kisa sijui namna gani, sio issue.
Anyways, ukitaja Mudy Mnyama unahitaja Konde Gang pia kwa sababu wewe ni mmoja wa watu wa karibu pale ndani, lakini pia ni mmoja watu muhimu sana. Kumekuwa kuna baadhi ya watu wakitoka pale. Tumeona Ichibaba ametoka, lakini pia tunaona Country Boy amemaliza mkataba wake pale, anafanya mishe zake. Hivi unamisi uwepo wa Ichibaba pale Konde Gang?
Hapana, mimi ninachozungumza kwamba Chibwi kama Chibwi, yule ni kaka mkubwa, au sio bwana? Ni mwanangu, so hata kama yupo sitaonana naye tu, tutakuwa naye tu wakati kama maisha mengine, kwa sababu kila mtu anavyochomoka kwenye gang sio kwamba ndo atakuwa adui au sio kama atakuwa namna gani. Mimi hajawahi kunikosea na hatuweza kukoseana na heshimiana. Ni kama mkubwa muda wote tunaongea naye, maisha mengine yanaendelea.
Huo unawasiliana na Ichibaba?
Ni huwa naongea naye, yani sina kosa na ugomvi naye gani? Mimi sina ugomvi naye wala sina ubaya naye yote.
Kwa vizuri.
Tuko sawa kabisa.
Alikuwa anawaposti sana kipindi fulani, lakini sasa hivi amechange, anaposti upande wa pili kule kwa kina Diamond, Wasafi na vitu kama hivyo.
Huo ni uamuzi wake, huo uamuzi wake.
Mshakuzungumza. Mudy kama anakuona hivi nikimkamata nitaminya yule.
Hapana mzee, hapana.
Anyways, nataka nikuulize maswali yangu haya, ila majibu yake yanahitaji ndio au hapana. Mimi ndo nitaamua sasa nikuulize kwa nini au nipotezee. Swali la kwanza nataka nikuulize kuwa adui wa bosi wako ni adui wako pia?
Yaani kwamba maswala
Maswali yangu ni kadhaa, yapo kama manne matano hivi. Jibu lake linahitaji ndio au hapana. Mimi ndo nitakuuliza kwa mara ya pili kwa nini au nipotezee nikuulize swali lingine. Adui
itakuwa ile ya kwanza ulipotezee, niulize swali lingine.
wa bosi wako.
Hilo itakuwa ulipotezee, niulize lingine.
Okay, anyways, unasikiliza nyimbo za Diamond?
Kiukweli mziki ni mziki. Mziki ni mziki. Kwa sababu sina maana kushinda nisikize nyimbo hii au nisikize nyimbo hii, hapana.
Ina maana ndio unasikiliza nyimbo zake.
Yaani sio kwamba nasema nichague nyimbo ya kusikiliza, nyimbo utakao. Kwanza mimi sio mpenzi sana mziki. Usione niko kwenye kazi, ni kazi tu. Mimi sio mpenzi wa mziki kabisa. Wasanii ambao nawajua ni wachache, hata 10 hawafiki. Kabisa ninachokwambia. Mimi napenda sana mazoezi. Wewe unaona kama mimi masuala ya mziki, naweza kaeka ngoma za zamani nikawa nacheza. Naona kama ndo ngoma sasa hivi.
Okay. Harmonize alishia kukukela kiasi cha kusema natoka Konde Gang?
Hapana. Hapana.
Okay, naomba niongezee swali kwenye hilo hapo. Niliwahi kusikia kuna kipindi ambacho Harmonize anafanya show pale Palm Village ya mwaka mpya, nikasikia stories za chini chini kuwa Mudy Mnyama na Harmonize walizinguana kwa sababu tu Sara alitokea na vitu kama hivyo, kuwa alikuwa anadai vitu vyake, kamera za chini chini zikakunasa na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na ni kweli kuwa siku ile ulizinguana na Harmonize kiasi cha kusema kuwa naacha kufanya kazi na mshikaji?
Hapana mwanangu, wala haitaweza kutokea.
Okay. Anyways, mi sura yako unajua kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anaweza akapata, unaweza ukasema no, lakini sura yako ikasema yes, ndio kitu ambacho nakiona kwako. Okay. Ulisha kukimbiwa na mwanamke kwa sababu ya kazi labda ambayo unaifanya au kuna kitu ambacho pena kwako?
Kukimbiwa na mwanamke hapana.
Okay, ili nadhani la mwisho kwenye maswali ambayo nakuuliza sasa hivi. Ulishawahi kutamani, nadhani nilikuuliza mara kwanza, ile ningependa jibu lako la ndio au hapana. Sasa hivi kutoka na mwanamke maarufu?
Kwa sasa hivi hapana, kwa kweli. Hapana.
Anyways, ile la kwanza lilikuwa zuri kabisa, adui wa bosi wako ni adui wako pia.
Lile nimekwambia siwezi kuzungumza hivyo kwa sababu kitu ambacho hakina maana.
Anyways, mtu akimwona Mudy Mnyama yupo Konde Gang basi atadhani kuwa hata nyimbo za watu wa nje hazisikilizi kabisa, ndio maana nikakuuliza hivi.
Hapana, yani mimi kama nilivyokuambia mimi ni security. Mimi nafanya kazi. Mimi kwenye mziki sio kivile. Yaani ngoma yote itakayopigwa mimi ndio napiga vyuma kwa sababu muda wa kusikiza mziki ni muda ambao unafanya mazoezi. Na mazoezi mengi mara nyingi mziki unaopiga ni aerobics. Unaona bwana, labda kupenda tuweke nyimbo mtu fulani, labda ufanye hivi, lakini nikishatoka gym mimi nikishafika home ni kucheki zangu movie, kuangalia, kuandika story gani nifanye na nini na nini hivyo.
Naamini hiki ambacho nataka kukuuliza ni moja ya kazi yako, kwa sababu kazi yako kubwa ni kumfanya bosi wako awe safe, maadui asimuingilie na vitu kama hivyo. Ni kweli kuwa HARMONIZE sasa hivi ana stress kwa kile ambacho tunakiona anakiposti kwenye mitandao, mapenzi anamliza na nini, anamtaka Kajala arudi nyumbani. Wewe ni mtu ambaye upo kwenye cycle ile, unamwonaje HARMONIZE?
Hayo maswali mengine inamfaa yeye mwenyewe kwa kweli. Yaani mimi nimezungumzia kuhusu masuala yetu tu ya movie na nini na nini. Kwa hiyo mengine yanamfaa yeye mwenyewe. Alafu kwa sababu wewe ni mwandishi na wewe ni mwanangu, siwezi kukukatisha vitu vingine. Lazima na wewe mwenyewe ujilizishe ili upate umbea mzuri wa kuwapelekea za wananchi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo mimi viko nje ya uwezo wangu.
Naombea wananiambia Mudy Mnyama ndo mtu ambaye alikuwa alibeba lile bango usiku kwenye kuleka sawa na nini pale Kinondoni.
Mimi sihusiki huko.
Okay. Anyways, ni kitu gani labda viwili ambavyo hatuvijui kabisa kwa Mudy Mnyama?
Kitu ambacho mkifahamu kabisa, mimi mtoto wa Kiislamu afu na imani sana. Ushanielewa? Yaani licha ya kuwa na mwili mkubwa lakini namuogopa sana Allah. Kwa hiyo waga mara nyingi sipendagi vitu vya ajabu ajabu yani. Ushanielewa? Ingawa dunia yetu sasa hivi imekuwa wanapenda vitu vya tofauti. Yaani kitu ambacho unajua wewe sio kizuri, sasa wenzio ndio wanakipenda. Ushanielewa? Kitu ambacho ukizungumza wewe dunia nzima itakuchukia. Mimi baadhi ya watu wamenichukia kwa sababu kumwambia totoni na anapenda. Ni wako wengi, na ukisaka kuzungumzia hao watu wewe utaangamia. Ushaelewa? Kwa sababu mtandao wao ni mkubwa. Kwa hiyo ni kuacha tu kama ilivyo, lakini wajue tu mimi mtoto wa Kiislamu ni unaelewa bwana, vile vile tu na binadamu kwamba kuona hili zuri hili baya.
Ilishia kutokea ukatishiwa maisha kwa sababu ya kufanya kazi yako kumlinda HARMONIZE?
Hiyo yanatokeaga mara nyingi, lakini Mwenyezi Mungu tu anatuepusha nayo.
Mudy anamiliki silaha, bunduki, sijui bastola.
Hiyo shako niuliziaga.
Tamani kujua tena kwa sababu ni muda umepita.
Hapana.
Tunajilinda vipi sasa?
Sisi tuko vizuri. Hiyo ni siri yetu sisi.
Anyways, la kumalizia, mimi ni mtu ambaye nilikuwepo siku ya uzinduzi wa movie yako na umeniambia jioni ya leo unaenda kuposti pia movie yako mpya. Tuambie nini ambacho tukitegemee kwenye movie yako mpya?
Kazi nzuri, quality kama nilivyokuambia kutoka nzuri sana, ila story kali. Kwa hiyo kinachotakiwa ili kupata utamu ni kutuliza kichwa. Yaani wakati unacheki kazi yangu ndani ya simu yako, au sio bwana? Ni kutuliza kichwa. Ukiona unataka uende kukojoa, stopisha uende, kwa sababu story imezunguka. Yaani story imezunguka. Kwa hiyo ukiwa mawasiliano unaona sasa wamefanya vitu kwa gani hao? Kumbe hujaielewa. Kwa hiyo ni kitu cha kutulia, kuangalia. Ingawa kuna material mengine hayajaonekana, lakini kwa sababu wewe mpenda movie na wewe unafahamu movie, utakuwa unajua tumemaanisha nini.
Tunaitazama vipi?
Na post kwenye yangu ya YouTube.
Akaunti ya Mudy Mnyama inaitwaje?
Mudy Mnyama hiyo ukiandika unaipata.
Kwa tukidondoka tu YouTube pale tukiandika Mudy Mnyama tunaona
Utaona material yangu mengi, afu ukiandika movie utaona movie zangu nyingi ziko.
HARMONIZE ana support kazi za Mudy Mnyama.
Ana support sana, ana support sana. Lakini sio kwamba support yake mpaka ionekane. Yaani support yake tupo kwenye ruhusu utakubwana Mudy kafanye kazi, kwa sababu unavyokuwa kwenye kazi afu unaenda kufanya kazi ni kitu ambacho cha ajabu sana. Haiwezi bosi wote kutokea uko ndani ya kazi afu anafanya kazi.
Ulishatamani siku moja HARMONIZE ashiriki kwenye movie zako, alafu wewe kidesign kama ndio wewe adui umpasue vilivyo?
Na itatokea tu, itatokea. Mazuri anakuja.
Okay. Mimi ningependa kujua kitu kati ya watu ambao HARMONIZE amewahi kutoka nao, kapo ya HARMONIZE ambazo amewahi kutoka nao, ni upi ambaye Mudy Mnyama anasema HARMONIZE akirudi pale itakuwa vizuri zaidi?
Yaani mimi kama mimi mwanangu ni kama roboti yani. Mimi kazi yangu ni kuangalia usalama tu.
Yani unavyoona roboti huaga ongei. Hivyo nyewe naongea kwa sababu ya sanaa tu, lakini sikupaswa kuongea chochote. Labda kwenye show tu. Tukienda kwenye show ndo na watu wanamshangilia.
Wanashangilia jina la nani? Sasa unataja jina la nani kati ya wale ambao kutoka nao?
Hawa wanamuita tu jeshi, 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 jeshi. Hivyo kama unavyoonaga nyewe wenyewe.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.